KanisaKatoliki limekuwa taasisi yenye historia ndefu, mafundisho thabiti na misimamo mikali kuhusu masuala ya maadili na maumbile ya binadamu. Kwa karne nyingi, mafundisho ya kanisa yameona vitendo vya ushoga kama dhambi ya kimaumbile na kuwatazama wana LGBTQ+ kama waliopotoka kimaadili. Hata hivyo, taarifa ya hivi karibuni kuhusu ushiriki wa mamia wa Katoliki wanaojitambulisha kama LGBTQ+ kwenye hija ya Holy Year Jubilee mjini Roma inafungua ukurasa mpya wa historia hiyo. Hii ni hatua inayoibua mjadala mpana wa kisiasa, kijamii na kiteknolojia kuhusu mustakabali wa kanisa, nafasi ya imani mbele ya mabadiliko ya kijamii na ukinzani kati ya mafundisho ya kale na mahitaji ya dunia ya sasa. Kwa karne nyingi, Wakatoliki wanaojitambulisha kama LGBTQ+ walihisi kukataliwa. Mnamo Holy Year ya mwaka 2000, baadhi yao walikamatwa mjini Roma wakionekana kama tishio kwa ibada. Leo hii mwaka 2025, wanapewa nafasi rasmi ya kushiriki katika katiba ya kanisa, kuingia kupitia Holy Door ya Basilica ya Mtakatifu Petro na hata kusali kwa pamoja katika kanisa la Kijesuit. Hili linaashiria mabadiliko makubwa kutoka sera ya ukanushaji kuelekea sera ya ukaribisho. Hii ni hatua kihistoria inayoweza kulinganishwa na mageuzi mengine ya kanisa kama ilivyokuwa katika Second Vatican Council mwaka 1962 hadi mwaka 1965. PapaFrancis ameacha urithi wa kipekee katika historia ya kanisa. Kauli yake maarufu ya mwaka 2013, "Who am I to judge?" ilivunja ukuta wa hofu na aibu kwa waumini wa LGBTQ+. PapaFrancis aliruhusu makasisi kubariki wanandoa wa jinsia moja, hatua iliyozua mjadala mkali, lakini pia ikafungua mlango wa heshima. Alisema wazi kuwa ushoga sio kosa la jinai. Kwa Francis, kanisa lilikuwa lazima liwe open to todos, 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 yani wote, wote, wote. Kwa hivyo, kwa mara ya kwanza katika historia, utambulisho wa kidini na ule wa kijinsia uliweza kuunganishwa bila mtu kulazimika kuacha mojawapo. PapaLeoXIV, mrithi wa Francis, amekuja na historia yenye utata zaidi. Kabla ya ukuhani wa upapa, alikuwa akikosoa mtindo wa maisha ya ushoga, lakini baada ya kuchaguliwa, amebeba urithi wa Francis kwa kuunga mkono ujumbe wa ukaribisho. Leo ameidhinisha ibada maalum kwa ajili ya mahujaji wa LGBTQ+. Hata hivyo, amekutana na wanaharakati mashuhuri wa kanisa akiwatia moyo kuendelea na kazi yao ya utetezi. Hii ni dalili kwamba kanisa linajaribu kutafuta usawa kati ya mafundisho ya kale na mahitaji ya kiroho ya kizazi kipya. Hata kama ishara za ukaribisho zimeonekana, kanisa bado limeshikilia mafundisho yake ya msingi. Katekisimu ya kanisa bado inaita vitendo vya ushoga kuwa intrinsically disordered. Kuna tofauti kubwa kati ya kukubaliwa kwa mtu, acceptance of the person, na kukubaliwa kwa vitendo, approval of the act. Hii inaleta changamoto kubwa. Je, kanisa linaweza kuendelea kufundisha mafundisho ya karne nyingi huku likiwakubali wale wanaohusishwa na vitendo hivyo? Hapa ndipo falsafa ya theological pastoral inakuja. Mafundisho yasibadilishwe kwa nadharia, bali yawekwe katika muktadha wa upendo na huruma. Mabadiliko haya si ya kiroho pekee bali pia ni ya kijamii. Kwa waumini wa LGBTQ+, wengi wanarudi kanisa baada ya miongo ya kujitenga. Imani na utambulisho wao sasa vinaweza kuishi pamoja. Kwa kanisa, hili linaonyesha kama taasisi inayoweza kubadilika, jambo linaloongeza mvuto kwa vijana katika dunia ya kisasa. Na kwa jamii ya kimataifa, hatua ya kanisa inaweza kuathiri mjadala wa haki za LGBTQ+ katika nchi zinazotumia mafundisho ya dini kupinga usawa wa kijinsia. Kama ilivyoelezwa na Askofu Savino, Jubilee ni wakati wa kurejesha heshima kwa waliotengwa. Mantiki ya kanisa inaegemea katika Injili ya huruma. Yesu alikaribisha watoza ushuru, makahaba na waliodharauliwa. Kanisa kama mwili wa Kristo linapaswa kuwa kivuli cha ukaribisho huo. Kwa hivyo, hoja ya msingi ni kwamba kanisa si mahali pa hukumu pekee, bali pia uponyaji wa nafsi. Hiyo ni kwa mujibu wa Askofu Savino. Kile kilichoshuhudiwa Roma siku chache zilizopita Septemba mwaka huu ni zaidi ya tukio la kidini. Ni ishara ya mapinduzi ya kitamaduni ndani ya Kanisa Katoliki. Ni mchakato wa kurekebisha urithi wa hukumu na kulipisha kwa urithi wa heshima na ukaribisho. Je, kanisa litaenda mbali zaidi hadi kubadili mafundisho yake ya katekisimu au litaendelea na usawa huu wa kati, kukubali watu lakini kushikilia kanuni za vitendo? Kinachoonekana wazi ni kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya kanisa, waumini wa LGBTQ+ hawajisikii tena kama wageni, bali kama sehemu hai ya mwili wa Kristo. Na katika dunia inayobadilika haraka, Hii ndio ishara ya matumaini kwa wote waliotengwa.